Habari mpenzi Mtanzania ambao unanitazama kupitia Uni Media, na leo tupo katika kipindi cha Jasiri. Tupo katika kivuko ambacho kinafahamika kama Kivukoni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kutafuta jasiri ambao anapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Na leo niko na jasiri ambaye ni mwanamama ambaye anajihusisha na swala la bajaji, anaendesha bajaji. Tunajua kabisa kwamba ni kitu kigumu sana kwa binadamu wa Kitanzania ama tuseme mwanamama wa Kitanzania kujihusisha na masuala kama haya. Tumeshazoea wanaume wengi, wavulana wakijihusisha na masuala zima ya bajaji. Lakini leo tumeweza kukutana na mama ambaye ni jasiri na anaweza kuonyesha ujasiri wake jinsi gani anaweza kupambania maisha yake kwa kupitia biashara ya bajaji. Habari mama?
Salama, habari ya maba.
Salama, shikamoo.
Jambo.
Sawa, sijambo. Mama, tuko nataka tujue mafupi, ilikuwaje mpaka ukafikia kuweza kuendesha hii biashara ya bajaji?
Kwanza kabisa nilipenda kwamba niliona baadhi bajaji zinavyoingia, kuna baadhi ya wanawake ambao walikuwa wanaendesha wachache. Kwa hiyo nilivyowaona wale wanawake, mimi mwenyewe nikavutiwa kwamba niweze kuendesha bajaji nifanye kama ajira yangu. Sasa mara ya kwanza nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni, kuna mzungu mmoja, mkataba ukaja ukaisha, lakini hapo hapo ninapofanya kazi nilienda VETA kujifunza kuendesha bajaji. Baadaye mkataba ulivyoisha, tukawa wafanyakazi wote tumepewa mafao yetu, kila mmoja aondoke. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa na fani nyingine ambayo tayari nimeshajifunza kuendesha bajaji, nikaona siwezi nikakaa nyumbani bila kufanya kazi, lazima nitoke nifanye kazi ili nipate hela ya kujikimu katika maisha yangu. Kwa hiyo nikaingia barabarani kuendesha bajaji mpaka sasa hivi unavyoniona na miaka 2 kama na miezi, nimeshazoea, natafuta hela yangu mimi mwenyewe, kwa hiyo sina shida yoyote.
Kwa pia mama, labda tuseme hii kazi ya bajaji ni kwa ajili ya maisha au kwa sababu umependa kufanya?
Kwanza kabisa yote mawili ni kwa ajili ya maisha, tuseme ajira imekuwa chache. Halafu pili mimi mwenyewe niliipenda. Kwa hiyo yote kuto kukosa kazi, ajira. Halafu jambo la pili mimi mwenyewe nilipenda, hata kama ningekuwa na kazi nyingine bajaji lazima ningeendesha kama usafiri wa kwenda nao kazini nini na nini, kwa sababu nilikuwa ninapenda kuendesha bajaji.
Una familia
Ndiyo, na watoto wawili.
na unaendesha familia yako kupitia hii biashara?
Ndio maana yake watoto wangu wanasoma, tena wanasoma shule nzuri tu.
Mtoto wa kwanza ana umri gani na anasoma shule?
Anasoma shule ya Diamond na mwaka huu kesho anafanya mtihani wa darasa la 7.
Pili.
Wa pili yuko darasa la pili, anasoma shule ya Diamond hiyo hiyo.
Na katika familia yako, je, watoto wako wanaonaje hii biashara? Kwa sababu washazoea nao, labda wanaona huko pembeni biashara inaendeshwa sana na watoto wa kiume na wavulana. Je, wanakuchukuliaje ukiwa unakuja katika biashara?
Kwa sababu watoto wangu bado sio wadogo, si unajua sasa hivi watoto wanaingia shule wakiwa wadogo. Kwa hiyo bado hawajajitambua ile kivile kwamba waniulize swali kwamba kwa nini mama uliingia kwenye kazi au afikirie kitu kingine. Watu wao wanachojali wamepata haki zao za msingi, hela ya kwenda shule, wakirudi shule wamekula, wameshiba, nataka daftari, nataka peni, nataka nini, wanapewa. Kwa hiyo basi.
Na una miaka mingapi katika hii kazi?
Na miaka 2 na nusu.
Ikitokea labda mtu anataka kukupa biashara nyingine, kwa sababu hii ni kazi ambayo unaipenda kutoka moyoni, mwingine anataka kuweka katika biashara nyingine, je, utakuwa tayari kuachana na kazi hii? Labda mama ntilie, chochote kingine ambacho biashara ambazo wanazifanya sana wamama wa hapa Tanzania.
Nitaangalia ni biashara ya namna gani. Je, ina utofauti na bajaji au ukubwa wa biashara nitaangalia. Imezidi kwenye bajaji au vipi?
Lazima iwe na utofauti na bajaji. Tunaangalia zile biashara ambazo wamama wengi hapa Tanzania ama Dar es Salaam wanakuwa na dili nazo. Je, utakuwa tayari kuzifanya? Kama labda mama ntilie, tunaona kabisa labda biashara zingine ambazo wamama wengi hapa Tanzania wanajihusisha nazo.
Hapana, kwa mama ntilie sitaweza niache kuendesha bajaji nikaenda mama ntilie, siwezi.
Kwa siku
Kazi, japo ni kazi, siwezi nikasema kwa sababu na wale wamama mama ntilie wanaofanya kazi ya mama ntilie, hata hivyo napenda kuwapongeza, ni ujasiri mojawapo kwa sababu hawajajibweteka kivile kwamba wakae nyumbani kama wamama wengine wanakaa nyumbani wanaongea umbea tu.
Lakini wao utakuta kwa mfano kama hata hapa wapo mantilie kila siku asubuhi saa 11 wameshafika, wanahangaika kutafuta hela na kuzitunza familia zao. Ni kazi nzuri tu. Lakini kwa sababu mimi nimeipenda bajaji siwezi nikasema niende mantilie niache bajaji kuendesha, siwezi.
Changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo ukiwa katika biashara yako?
Yaani changamoto ambazo tunakutana nazo, kwanza barabarani. Saa nyingine unakutana na madereva mbalimbali ambao wengine tuseme akili zao sijui zimekaeje, wanaweza akakupushi labda ukadondoka akakugonga, labda ukadondoka ukaumia. Ni wengi ambao wameumia, wengine wamelazwa Muhimbili, unaona, kwa sababu ya changamoto za barabarani. Alafu jambo lingine la pili, unaweza ukapakia wateja, ile unavo mteja mmoja mmoja anaposhuka nakupa hela, utashangaa wengine waoni au mwingine umuoni kashaondoka na ile hela yako. Alafu jambo lingine la pili, wanawake wenzetu mara nyingi wanawake wachache sana, yani wakituona si wanawake wenzao tunaendesha bajaji, yuko tayari akapande bajaji ya mwanaume. Yaani anaona kama wewe mwanamke mwenzie kama huwezi. Ila wapo wanawake ambao wameshazoea kujishughulisha. Akimuona tu mwanamke mwenzie, ngoja nipande bajaji ya mwanamke mwenzangu nimuungishe, wanasema kabisa. Lakini wengi kwa kweli wakituona hivi, kwanza na kuangalia kwa dharau, afa anaenda kupanda, ukimwambia njoo upande, huyo hakujibu hata kujibu, anaenda kupanda bajaji ya mwanaume. Sasa waga najiuliza ni nini? Je, wanawapenda wanaume au ni nini? Mimi sielewi kwa nini.
Na ukiachana na changamoto unazopitia hapa katika kituo chako, ukienda katika changamoto katika sheria za barabarani, je, changamoto ipi ambayo inawakumba sana wanawake kwenye sheria za barabarani?
Sheria za barabarani ambazo inawakumba wanawake. Kwa mfano unaweza labda uwezi ndio barabarani inatakiwa ufuate sheria kwa sababu ni kwanza ni usalama wako mwenyewe, alafu ni usalama wako watu wengine. Huwezi ukavunja sheria ambayo ipo barabarani. Lakini saa nyingine unaweza yani inatokea wewe uko salama, uko yani unafuata zile sheria, lakini yule mwenzio ambaye labda akakutangulia au yuko nyuma yako hafuati zile sheria za barabarani. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukagongwa au pengine akakuletea wewe mwenyewe ukaenda ukajigonga kwake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni changamoto ambayo kwa kweli barabarani kuna mtihani, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeshazoea. Kwa hiyo unajua mapema kabisa hapa nikifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo unajipa tahadhari mapema wewe mwenyewe kwamba nifanyeje, nianze kukwepa hili swala mapema. Ukishazoea barabarani.
Unawaambia nini wamama ambao hawana shughuli yoyote ya kujishughulisha, lakini labda una kitu cha kuwaeleza kuhusiana na biashara hii, labda kuna wengine wanatamani kuwa kama wewe lakini hawajui waanzie wapi, unawaeleza nini kuhusiana na biashara hii?
Ni kweli, yani kuhusu swala hili la wanawake kuendesha bajaji, ni wanawake wengi sana ambao wakituona kwanza wanashangaa, alafu wengine wanapenda wawe kama sisi, lakini hawajui waanzie wapi, kwa sababu hata wao wenyewe saa nyingine utakuta sema jamani, mimi napenda kuendesha bajaji, yani sijui wewe ulijifunza wapi? Unaona, unaanza kuwaelezea kwamba usio unafanyaje, unakuwa na oga, uondoe uoga, unamuelezea alafu yeye mwenyewe anajipa moyo. Sasa sijui kama hilo jambo anaenda kulitendea kazi. Za mimi nilikuwa natoa mwito kwamba wanawake wote tusiogope. Yaani tusijiweke unyonge kwamba hii kazi ya wanaume, hii kazi ya wanawake. Hapana. Sasa hivi utakuta hata wanaume wenyewe wanafanya kazi ambazo wanafanya wanawake. Kwa mfano kama saluni hizi za kike utakuta kuna wanaume ambao wanafanya kazi hizi za wanawake saluni. Kwa hiyo hata sisi wanawake tujichanganye, tusiogope. Alafu nilikuwa napenda kwamba kama kuna baadhi ya wanawake ambao wanapenda kuendesha bajaji, ninaomba wajifunze. Ikiwezekana waje hata mimi mwenyewe niwafundishe. Kwa hiyo wasiogope.
Sawa sawa madam. Na ukiachana na hizi changamoto ambazo umepitia barabarani na hapa kituoni, je, wanaume ambao unafanya nao kazi hapa wanatoa mchango gani kwako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, yani kuhusu wanaume hapa ambao tunafanya nao kazi hapa, si kana kwamba wote watakupa mawazo mazuri.
Au mimi mwenyewe kwamba nikimuona mtu fulani au wewe nikakupa mawazo mazuri. Yupo atakayekupa mawazo mazuri, yupo ambaye hawezi akakupa mawazo mazuri. Lakini asilimia kubwa wanaume wanatusapoti sana, wanatupa mawazo, fanya hivi. Kwa mfano mimi nilivyokuwa naingia na najiunga na kundi hili hapa, nilikuwa yani unajua ile kutetemeka. Unaweza ukawa unaenda unafuata sheria za barabarani vizuri, lakini ile kutetemeka wakikupigia honi unatetemeka. Unaona eh. Kwa hiyo ilikuwa wakiona na legalega hawezi wakanipita sha kama wanavyonipita saa hizi. Wanatuliza kidogo kwa sababu anajua akipita kwa spidi mimi naweza nikadondoka kwa ile hofu. Kwa hiyo ananiacha. Alafu kama nimekosea kitu ananiacha, tukifika kwa ananifuata. Anasema dada, pale nilikuona umefanya hivi na hivi na hivi. Pale ni kosa, unaweza ukagongwa au ukafanya hivi. Kwa hiyo naomba kile kitu usifanyeje, usikirudie tena. Kwa hiyo inaenda hivyo na hivyo, lakini baadaye akiona umekaa sawa anakuambia kabisa saizi uko vizuri, uko sawa. Kwa hiyo hapo sasa mnaanza kushindana barabarani.
Na je, unawaambia nini serikali labda ifanye nini ili kwa ajili ya kuendeleza jambo lenu ambalo mnalifanya wanamama?
Yaani nilikuwa natoa mwito kwamba serikali yetu ya Tanzania, kama sisi watu wenye ulemavu, kwanza tunashukuru kwa ajili ya kutuwezesha kwamba sasa hivi tunapata mikopo ya bajaji na sisi tunajiona watu katika watu, tunatafuta hela ya halali sisi wenyewe, tunatunza familia zetu, wanasoma, wanakula, mahitaji yote sasa hivi tunategemea kupata nini kwenye bajaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali, tunaomba ikiwezekana, wapo walemavu wengine ambao sio wote walemavu, kwa sababu walemavu tupo wengi sana, wote si kana kwamba wako kwenye bajaji, wengine wako mtaani kwa bado wanafanyaje, wanaombaomba, wengine hawana kazi yoyote, yani akiamka asubuhi haelewi afanye nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama kuna uwezekano iweze kubuni njia nyingine tena kwamba hao walemavu kama biashara fulani tuwawezeshe ili wafanye, tunaweza. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana, kwanza wazidi kutuongezea bajaji ziwe nyingi, kutukopesha, si kana kwamba kupewa, yani kutukopesha ziwe nyingi, tukopeshwe kwa urahisi alafu kwa haraka zaidi, sio unapeleka maombi unakaa muda mrefu mpaka unakata tamaa. Ila nilikuwa naomba tunavyopeleka maombi yetu ya kukopeshwa bajaji, basi wafanye haraka ili tuweze kupata, ili tuweze kuendeleza nini kasi. Kwa sababu kwanza tunavyofanya vitu kama hivi, na maisha hata jamii nyingine pia tunawasaidia. Hata wao wenyewe ambao sio walemavu wanapata ajira kupitia kwa sisi walemavu. Kwa hiyo tunaomba kwamba watusaidie, wabuni biashara nyingine ili ikiwezekana walemavu wote tufanye kazi ya kujikimu kimaisha.
Asante mama. Na mpenzi mtazamaji wa Jasiri, naamini kwamba umeshuhudia vitu vingi, na huyu ni Jasiri leo ambaye tumekutana naye hapa katika stendi ya Kivukoni. Ni sehemu pekee ambapo bajaji zimekusanyika kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kufikisha watu wanaotoka Kivukoni kuelekea sehemu nyingine. Kama usha kufika maeneo haya, sio mbali sana na stendi ya mwendokasi ambayo inafanya kazi hapa Kivukoni, lakini sio mbali sana na kivuko ambacho ni cha meli ambayo ni pantoni ambayo inavuka na kuelekea Kigamboni. Mimi naitwa Cody Drizzy kutokea Uni Media. Tukutane tena katika kipindi kingine cha Jasiri.